Ibada ya familia, ibada ya familia tutajifunza na ni somo kwa nitaomba utulivu wa kina kabisa ili uweze kufundishika. Tutaangalia kwanza kwa upande huu, kisha tutaenda kwenye maombi, ufungulivu, unabii tutakuwa nao leo wa kina sana. Unabii wa kina sana. Ibada ya familia. Kwa nini tunatenga siku kama hii ya leo? Siku kubwa kama ya leo, hasa siku ya Jumapili, kwa ajili ya familia. Familia ni mbingu inayoishi. Familia ni mbingu inayoishi. Pasipo familia hakuna identity, hakuna utambulisho. Maana yake familia yako ni utambulisho wako. Msingi wa familia ulio nao ni aina ya maisha utakayotembea nayo. Hauwezi kutembea kwenye maisha ya aina fulani nje ya aina ya familia uliyotokea. Aina ya familia uliyotokea inakuamulia na wewe uwe ni wa aina gani. Aina ya familia uliyotokea inakuamulia wewe uwe ni wa aina gani. Ni rahisi kuikuta kila familia, mzaliwa wa kwanza mpaka wa mwisho, aina ya maisha wanafanana, aina ya tabia wanafanana, aina ya magonjwa wanafanana, aina ya elimu huenda kuwa pia wakafanana. Ndio maana mzaliwa wa kwanza wa kila familia anaamua aina gani ya maisha ndugu zake waliomfuatia nyuma wawe nayo. Maana yake sasa, mzaliwa wa kwanza akiharibu kwenye eneo lolote lile, anawatengenezea ugumu wa kimaisha walio nyuma yake bila yeye kusema muwe na ugumu wa kimaisha. Ubora wa maisha alio nayo mzaliwa wa kwanza unaamua uzuri na mapambo ya aina gani waliomfuatia nyuma yake waweze kupendezeshwa nayo. Kwa wakati Mungu akiwa anamuumba mwanadamu, alimuumba kwa lengo la kwanza mwanadamu aishi. Mwanadamu amekuja kuishi, kila mmoja akawa anaabudu miungu, kila mmoja akawa ana tabia yake. Baadaye Yesu akaenda msalabani, akasema kwamba baada ya Yesu kutoka msalabani, sasa hivi tena sitafuti watu ambao ni wa kuleta duniani, akasema natafuta watoto au wana. Maana yake Mungu alikuwa ni mtu wa kwanza kutengeneza familia yake kabla hajakutengeneza wewe familia. Sababu kubwa ya kumwambia mtu kuokoka ni kwa sababu ya kuongeza watoto waliozaliwa na Mungu. Kama ni watoto waliozaliwa na Mungu, mpango mkakati wa Mungu ni kuhakikisha familia yake inakuwa na kuongezeka kila siku. Yohana wa kwanza 12. Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12. Anasema hivi, kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, yani watoto wa Mungu. Okay. Anasema hivi, kwa maana wale wote waliompokea, sababu nini? Kumpokea, aliwapa uwezo wa kufanyika wana, yani akajimilikisha. Sio kufanyika mwana wa kawaida tu, lakini kufanyika watoto. The blood of Jesus. Kwa basi nini? Aina ya damu ulio nayo Ndiyo aina ya damu alionao Yesu. Ndio maana akasema kwamba hivi amemuumba kila mwanadamu kwa mfano wake. Maana yake kila mwanadamu tayari ukienda kupimwa DNA yako, DNA yako kwamba itasoma so ya mzee Kivuyo, so ya mzee Molel, so ya mzee Laiza, so ya mzee Swai, itasoma ya mzee Jesus Christ. Ulimwengu wa roho. Leo changamoto ya kimaisha itakuja kwamba hivi kila mmoja afanikiwi, anapitia maisha ya shida na maisha ya maumivu. Ni kwa sababu gani? Leo damu yako ikichanjwa DNA ikapimwa, itakuja kwamba huyu ni Molel. Ndio maana sasa kina Molel wao hawasomi. Uko wako ni nani? Mwacha. Inakuja Mwacha. Kina Mwacha wao hawaolewi, hawasomi. Wewe ni nani leo usome? Mimi ni mtoto wa Yesu. Yesu alishinda Kalvari. Damu yako kwenye ulimwengu wa roho inasoma nani? Wako wengine kuna muda ambao mkikaa mnasema kwamba we, mimi ukoo wangu mimi siuachi, wewe mimi ni Kivuyo original, wewe babu yangu Kivuyo, mimi ni Kivuyo. Aha. Utakuja kuona kwamba Kivuyo alikuwa anaumwa na sukari, sukari ikamletea kansa, akafa na kansa. Huyu ambaye anasema mimi ni ukoo huu, na yeye amefika miaka 27 kama babu yake, anapata pressure, anapata sukari, inamtengenezea kansa, na yeye anakufa kwa kansa. Watoto wake na yeye pia akasema huu uzao wangu wote we, huu ni uzao kuanzia babu mpaka leo, bibi yao au kabisa kama bibi yao vile vile. Bibi alikuwa anatongwa kila siku na mume wake. Maana yake angalia, mama atatangwa, mtoto wa kwanza atatongwa, mpaka wa mwisho atatongwa. Wajukuu na watakaoendelea watapita kwenye mfumo ule ule wa DNA, kwa maana familia yao haisomi familia ya Yesu Kristo, bali familia uliyotokea. Okay. Niliwaambia mwaka jana mwezi wa 7 kama mtakumbuka, Mungu tayari amenipatia neema, nimehudumu nchi zote za Afrika kwa kupeleka Injili. Nimeona kila nchi nilokuwa nayo, niliwaambia kwamba nchi ya mwisho ambao kwamba ulitegemea kwamba tukienda, hata mpaka pia nikawa nikiwaambia baadhi ya watu ambao tulisafiri nao hapa. Wakati tuko kwenye, nikiwa ninaomba, cha kwanza nilifunga tatu kavu. Mungu niambie neno gani alipeleka South Africa. Mungu hajaniambia lolote. Siku ambayo tunaondoka bado akili haijatulia. Mungu naenda kuambia nini? Sasa kama ilikuwa mpaka viongozi wakubwa walikuwa wamekaa wanatusubiria. Tulipokelewa kwa msafara, alafu unaenda kuambia nini? Nikawa nawaza kwa akili zangu za kawaida, South Africa ni kama USA. USA hataki kusikia pepo. Kama ni kumtoa basi mtoe pepo kwa namna ambayo kwanza salvation is free, holiness is wao wanataka kusikia habari za Yesu na ufalme tu. Ila kuja kuambia kwamba kuna mzimu wa bibi, kuna pepo ile ambayo limekaa tumboni, anaondoka. Tofauti na Afrika. Afrika usipoongelea pepo kwenye ibada, watu watakwambia kwamba ibada ilikuwa ngumu, ilikuwa nzito leo, na bila hajaombea mtu. Upako siku hizi umepungua. Nilipata hii neema ya kuhudumu UK, Uingereza. Niliona 2016. Nimehudumu Uingereza nikamaliza. Kwa wale waliopokea mapepo, bishop wao aliwaita, akamwambia nyinyi mna tabia gani huko nje? Kwa nini mna mapepo? Mmetolea wapi? Hamna mapepo huko. Lakini kwa Afrika pepo kulipuka ni fashion, tena ni uzuri wa ibada. Ibada haiwezi kuwa nzuri. Kuna watu ambao kwa mahali hapa wasiposikia wanasema ibada leo ilikuwa mbaya. Oh, prophet sijua kwamba hajafunga siku nyingi. Nimefunga mpaka leo, niko siku ya 3. Damu yako ni aina gani? Kwa sababu upo Afrika. Sasa nikakwambia kwamba hivi, mkiangalia YouTube ile ibada ya South Africa ipo full kwa YouTube. Ukiangalia ibada ya South Africa, kati ya nchi ambazo tumeenda tukafanya deliverance, mapepo yalikuwa mengi ni South Africa. Na uzungu kule ndio upo kama wote. Kule ni uzungu kila kitu. Kule hivi hadi kula ni uzungu. Kule hivi kwamba wao wanatengeneza unga sio kwa mahindi. Unga yani unatengenezwa kwamba kiwandani unapita sijui kwenye hatua hii, wanachukua vitu hivi wanavitengeneza, vinatengenezwa, vinaenda vinasagwa, vinasagwa, vinapatikana unga. Mchele unatengenezwa ndani ya masaa 2 tayari mchele wapo. Pamoja na haya yote wako Afrika. Kwa sababu upo Afrika, Lazima uhakikishe kwamba kwenye ibada ya familia kama ya leo, damu yako inasoma DNA ya Yesu Kristo. Utamwona kila Mwafrika anapita kwenye aina ya maisha ya Kiafrika. Hata kama kwao wana neema kiasi gani, utakuta kwamba atapata fedha, ndoa itakuwa ni shida. Atapata ndoa nzuri, uchumi utapigwa. Atapata ndoa nzuri, fedha nzuri, afya itawasumbua. Kwa sababu ya kwamba upo Afrika, hakuna utulivu. Niliwahi kuambia kwamba hivi, Afrika ukiandika leo Google, mimi niliandika ile differentiate between Freemason and witchcraft. Wakatoa definition. Founder wakaandika kwamba founder of Freemason ni Britain. Akaandika founder of witchcraft in Africa. Maana yake waanzilishi wa uchawi ni Afrika, waanzilishi wa Freemason ni huko kwa wazungu. Lengo la Freemason nini? Utatoa kafara kama ni wachawi, lakini unakuwa tajiri. Lengo la uchawi ni nini? Tutoe kafara tusifanikiwe wote. Sasa kwa sababu upo Afrika, lazima uweze kuitengeneza DNA yako. Hata muda ambao shetani anaitafuta damu yako, akiichanja kabla hajainywa inakuwa ni moto, kwa maana anakunywa damu ya Yesu Kristo. Sasa tunamuona kwamba Yesu akatengeneza aina ya kizazi ambacho akasema kwamba yeye anatengeneza wana, watoto. Maana yake Yesu hataki watu wazima. Utaniambia kivipi? Akasema kwamba ufalme wa Mungu unafananishwa na nani? Wazee, kwa sababu wana hekima, eh? Anasema kwamba unafananishwa na watoto wadogo. Sio mtoto lakini unafananishwa kwa sababu kwamba kila aliyoko kule ana tabia za kitoto japo ana mandevu. Anakuambia kwamba yule tumbo limebeba mimba 8 lakini bado ya kwamba anapaswa kuwa ni mtoto. Maana yake ufalme wa kimungu hautaki kiburi, unatengeneza familia. Sasa leo ni nini sasa? Isaya 8:18. Tuangalie hapa. Isaya 8:18. Angalieni.
Mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana.
Anasema kwamba hivi, hebu niangalieni. Nani?
Mimi.
Nani anayeongelewa hapo? Nani anayeongelewa hapo? Anasema niangalieni jamani, mimi hapa. Na nani?
Na watoto hawa niliopewa na Bwana.
Na nani tena hao?
Tu na watoto.
Aliopewa na nani?
Na Bwana. Tu ishara na ajabu katika Israeli.
Tu ishara na nini?
Na ajabu Katika Israeli.
katika nini?
Zitokazo kwa Bwana wa majeshi. Yeye akae katika mlima Sayuni.
Okay.
Amina.
Angalia kwa Isaya anatuambiaje? Angalia Isaya anatuambiaje? Isaya 8:18. Anatuambia hivi. Angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tu ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni. Asha, simameni wageni wakae. Mbona mmesahau principle? Jumapili muongeze viti. Anasema kwamba hivi, jamani, angalieni, tuangalieni mimi na watoto hawa tuliopewa na Bwana. Anasema ni ishara ya urithi wa Kristo. Okay. Mtu wa Mungu nisikilize hivi. Leo ni vigumu sana wewe kama mtu wa Mungu. Wewe ni vigumu sana kama mtu wa Mungu. Nisikilize basi, tuache endelea kuingia. Angalia mimi. Leo ni vigumu leo na wewe kusimama kama Isaya. Jamani, tuangalieni. Mimi na watoto hawa wote tuliopewa na Mungu ni ishara ya urithi wa Mungu hapa duniani. Ni ngumu sana leo. Ni ngumu sana leo. Kwa sababu ya kwamba kila familia ina aina ya maisha yake magumu inayoishi leo. Naomba tuna kazi msaidie watoto watulie. Kama hawezi waende Sunday school chap. Watoto mkiendelea kusumbua na kutembea mnaenda Sunday school wote. Toke huku. Anasema sasa hivi, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Mungu. Ishara ili uweze kujua kwamba familia ulionao ni Mungu ndiye aliyeiweka.
Anasema cha kwanza mtaona kwamba nyinyi ni urithi wa zile baraka ambazo aliziahidi Mungu. Leo ni vigumu kwa Mwafrika au kwa mwanadamu yoyote yule kusema kwamba jamani, familia yangu ni hii hapa, tuangalieni. Hapo nje kila mmoja amepaki gari lake, kila mmoja ameshika ufunguo wa nyumba yake. Angalieni, kila mmoja anaye Kristo ndani yake. Leo ni vigumu sana. Utakuta kwamba hivi sawa, watakuwa na magari labda wote, mmoja anamtaja Kristo, tena anatukana na familia. Kwa wanaofuatia hawana imani juu ya kanisa. Anatuambia mfano mzuri kuweza kujua hii familia ni ya Mungu. Utakuja kuona ya kwamba katika uzao mzima ni watu ambao wana karakta ya zile baraka ambazo Mungu aliwaahidi. Kama sa familia yako haina kile ambacho Mungu alikiahidi, maana yake kuna mahali shetani anashughulika na familia yako. Hebu tuupaki mstari wa Isaya 8:18. Twende kwenye Yeremia 9:21. Twende kwa spidi. Yeremia 9:21.
Yeremia sura ya 9 ule mstari wa 21.
Soma tu haraka. Twende kwa spidi, nakimbizana time.
Kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu.
Angalia kitu ambacho anatuambia. Cha kwanza alituambia kwamba kwenye Isaya 8:18, tuangalie mimi na watoto hawa niliopewa. Hebu zima hivi vyombo vyote vya huko nyuma. Kwa kwamba angalia mimi na watoto hawa tuliopewa tu ishara ya urithi, tena baraka zitokazo kwa Mungu. Lakini angalia kitu ambacho mpango mkakati wa shetani umeonekana hapa. Njoo hapa, najua.
Mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Amina.
Kitabu cha Yeremia 9:21. Ngoja nisome mwenyewe. Anasema hivi: kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu. Mauti imepanda madirishani mwetu. Imeingia wapi? Biblia yako inasemaje wapi? Majumbani. Kumbe mauti inavyoingia haiendi kwanza kumpiga wewe uko huko mtaani. Inaenda kukupiga wapi? Nyumbani. Kwa sababu gani? Biblia imetuambia hivi, baraka huanzia madhabahuni. Akasema ibada njema huanzia wapi? Kwa hiyo leo familia ikipigwa haina maana ya wewe kuja kanisani na kupokea baraka endapo baraka nyumbani hakuna. Sasa angalia, mahali pigo linapoanzia ni uvivu wa mwanafamilia mmoja kuto kushiriki maombi na wenzake wakati familia ikiwa inaomba. Mahali pigo linapoanzia kwa mmoja mmoja kwenye familia ni pale mwanafamilia mmoja anapoacha kushiriki maombi ya familia kwa wakati familia nzima inaomba. Ukiona kwamba jioni mnaomba kama familia, mume anakuambia leo nimechoka, nyie endeleeni. Najua kwamba hapo tayari nyie mmeniacha nyuma, nyie endeleeni. Mimi huku napigwa na alafu mtanirudia. Maana yake nini sasa? Wengine mnakimbia mbele, lazima mtarudi kumfuata yuko nyuma. Ndio maana sasa kama unakaa na familia yako na hamna muda wa kuomba kila siku jioni, mna hasara kubwa ya hiyo familia kufarakanishwa kwa uhusiano wa ndugu na kimafanikio. Nakwambia hivi, ni rahisi familia isiyo na ratiba ya maombi ya kila siku kufarakanishwa kwa wanafamilia na hata kwenye mafanikio. Mafanikio ya wanafamilia ni rahisi sana kuvurugwa. Endapo utakuta kila siku ya maombi kuna mmoja atasemaga tu ya kwamba mimi leo nimechoka, leo nimefanya kazi, hebu niendeleeni. Niinueni mbele za Mungu, niinueni. Biblia haijaonyesha eneo lolote lile ambalo mwanadamu mwingine anaweza kumuinua mwingine pasipo yeye kuinuka. Ndio maana Isaya 61 akatuambia inuka uangaze. Nuru imekuja. Kweli nuru hii hapo, lakini hauwezi kuangaza, lazima uinuke. Ezra 14 akasemaje? Inuka kwa maana shughuli inakuhusu wewe.
Kumbe hakuna anayeinuliwa bila kuanza kuinuka mwenyewe. Kwa hiyo sasa maumivu kwenye familia yatakuja kuanza pale mmoja wa familia ataweka uvivu kwenye kuomba kwa umoja. Familia aliyeiunganisha ni Mungu. Na Mungu anategemea kila familia aloiunganisha idumu kwenye umoja daima. Ndiyo maana sasa leo ugomvi mkubwa haupo kwa wewe na marafiki zako, upo kwa wewe na ndugu zako. Vita ya maneno leo iko wapi? Kwa wewe na ndugu zako. Maana yake sasa nini? Mungu alitengenezea kila familia inapaswa ikae kwa umoja, inapaswa ifanikiwe ikiwa pamoja. Maana yake kufanikiwa kwa familia endapo kila mmoja anatafuta mafanikio kivyake ni ngumu, inategemea kwamba kila mwanafamilia asimame. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Ninamaliza. Zaburi 133 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Anasema hivi, tazama ilivyo vyema na kupendeza. Zaburi 133 mstari wa kwanza. Anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Namna gani? Ndugu wakae. Kwa nini? Leo familia yako kama mmefarakanishwa, mtakubaliana katika jina la Yesu. Anasema tazama ilivyo vyema. Ilivyo vyema, kumbe ni vyema, inapendeza. Akasema ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Kumbe ndugu wakikaa pamoja inapendeza. It sound nice. It look nice. It look awesome. Inaonekana vyema. Basi kumbe leo nini? Ndugu wasiokaa pamoja inachukiza. So kwa wanadamu inamchukiza Mungu. Maana yake ni ngumu familia isiyo na umoja kufanikiwa. Hicho ni kipengele cha kwanza nimekimaliza. Kipengele cha pili, unaweza ukaandika kutengeneza baraka za kizazi changu. Kipengele cha pili ndo namaliza. Kutengeneza baraka za kizazi changu, ili familia inayoanzia kwako isipite kwenye maumivu ya familia hizo nyingine ambazo ulipotokea ulipotangulia. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5 na wa 6. Kutoka 20 mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 hadi wa 6 anatuambia kwamba hivi: usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanachukiao. Nami nitawarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tunaongelea vipengele viwili, kutengeneza baraka za kizazi. Anasema kwamba hivi, yeye ni Mungu sasa anayepatiliza wana maovu ya nani? Ya baba zao. Kumbe leo kuna aina ya maisha huenda kuwa tunayaishi ni kopi ya mabaya aliyopitia babu, aliyopitia bibi, aliyepitia mama yako, aliyepitia shangazi yako, mjomba wako, ndugu zako. Kwa maana anasema kwamba hivi, inawezekana leo huyu mmoja akapandikiziwa, yaani kwamba hataki, either unataka au hutaki, lakini kwa sababu ni mtoto huyo baba, mtoto huyo babu, unapandikiziwa yale yaliyotangulia. Maana yake kuja nikuonyeshe kivipi. Kamkumbuke Daudi na kizazi chake chote. Alipandikizwa maovu ya nani? Ya mama yake. Ndio maana ukisoma Zaburi ile 51 mstari wa 5, Daudi akajitetea kwamba Mungu, maisha nilionao ya huu uzinzi nilionao na uasherati nilionao, akasema mama yangu alinichukua mimba hatiani, alinizaa kwenye hali ya uovu. Kwa hiyo mimi leo kuwa kwenye uzinzi na uasherati ni kwa sababu mama yangu alikuwaga hivi. Angalia mtoto wa Daudi tena naye akaja Suleiman. Suleiman tunaambiwa kwamba alikuwa ana vyeti vya ndoa 700. Akawa na masuria 300.
Alikuja kumkasirisha Mungu zaidi alipoenda kuoa upande ambao Mungu alisema msifike kule. Kwa hiyo mama yake Daudi alikufa kwa sababu hiyo hiyo ya uzinzi wa sherati. Daudi akanyang'anywa hekalu, akaambiwa wewe hutanijengea, atakayejenga ni mtoto wako Suleiman, kwa sababu ulikuwa mwasherati. Suleiman kweli akaja kweli akajenga hekalu. Na yeye pia akaingia kule kule akapiga vyeti vya ndoa 700 akasaini. Akapiga na masuria 300. Zaidi ya hayo maana yake alikuwa ana zaidi ya buku. Kwa sababu gani? Mungu alikuja kumkasirikia, sio kwa sababu ya masuria peke yake, ya wale alioendelea nao Mungu alimkataza. Suleiman akaambiwa kwamba kwa sababu wewe ulishindwa kutimiza agano langu, utaishia hapa. Uzao wako anayekuja ndiye atakayeendeleza. Akaja nani? Yeroboamu. Yeroboamu na yeye pia amekuja akakosa hekima. Akaanza kuongea kwa jeuri na kwa nini? Alichukua ni wake wanne. Wanne akapata watoto 16. Baadaye Mungu akaja akamkatilia mbali kwa sababu ya kwamba ya tabia aliyokuwa nayo hiyo hiyo ya uzinzi. Akaja mtoto tena wa Yeroboamu, aliitwa nani? Oprah, so Oprah si nani? Yuko kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili kule. Hamsomi Biblia jamani, watumishi wa Mungu. Kuanzia mlango wa 10, mlango wa 11, wa 12, wa 13, wa 14 umeelezea kizazi pale cha Suleiman. Akatoka huyu na yeye pia akawa tena akazalisha. Akaja tena mwingine mrithi wa huyo tena. Pale pale tena akaomba akakosa na yeye tena akaoa zaidi ya Mungu aliyokataza. Maana yake sasa nini? Mama alikuwa kahaba, akamzaa Daudi akiwa kwenye ukahaba. Suleiman na yeye pia akaja akazaliwa na Daudi pia. Kwa namna hiyo hiyo. Ubaya wa Daudi kwamba alikuwa anachukua ni wake za watu. Unaweza ukashangaa kuna aina ya dhambi ambayo imekung'ang'ania. Shida sio wewe, mbona unaikemea? Mbona unaomba rehema haiondoki? Mwangalie kizazi cha Daudi. Mpaka vile mbekozi vya Daudi vilikuwa vya sherati. Ndio maana huenda kuwa familia nzima hamna hata mmoja anayesoma. Akifika form 4 anapewa mimba, ujauzito. Kila binti anakuja wa hiyo familia ni hivyo. Ukihesabu ndoa kati ya watu 100 waliopaswa kuolewa, ndoa ziko 3. Hawa 70, hawa 97 wako wapi? Utakuta kwamba nini? Roho za mama na mabibi na mashangazi na wajomba zimewameza. Hamna kitu kibaya kama misingi inavyotangulia kuwa mibaya. Kumbuka misingi ya mtu au asili ya mtu inaamua hatima yake iwaje. Ndiyo maana unaweza kuniambia kwamba Prophet, hebu onyesha mfano wa kawaida tu. Angalia mfano wa kawaida huu. Angalia huu ni mfano wa kawaida sana. Wa kawaida sana. Unaweza leo ukamwona mtu mama yake alimpata mume, baadaye mume akamwacha, akazaa na mwanaume mwingine. Mama mtu mzima tu kabisa. Yule mwanaume na yeye pia akamwacha, muda amemwacha akampata mwingine, akamtongoza vap hapo hapo. Akaishi na mwanaume tena watatu. Akazaa naye mtoto mwingine. Maana yake vitoto viko 6, kila mmoja na baba yake. Unashangaa kwamba mzalio wa kwanza wa huyu mama na yeye pia anafika form 4. Hapo form 4 anakamatwa ya kwamba na wewe kamata mimba hiyo, hauwezi endelea form 5. Mama yako alishaga form 2, form 2 akapata wewe leo tumekuachia mpaka form 4, mwisho wako hapo. Asili ya mtu inaamua iweze kumtengenezea mtu maisha ya aina gani. Ishu ya asili na misingi ipo hadi kwenye ulimwengu wa roho. Angalia, Elisha alikuwa mtoto wa Elia. Elisha alikuwa na upako wa kutamkia mafuta yaliyoisha yakaongezeka. Elisha naye akaja akasema mimi ni mtoto wa Elia. Elia yeye alitamkia mafuta ikaongezeka. Elisha naye pia mtoto wake ule wa kiroho akafa. Akamwacha mke akiwa na deni. Ikawa watoto wamekuja kuchukuliwa ili aende kuuzwa kwenye utumwa. Akamkimbilia baba yake akiroho kwamba Elisha, mtumwa wako amefariki, sina fedha sina lolote. Elisha akamuuliza kwamba una nini? Na chupa ya mafuta.
Ambia katake vyombo, kalete vingi vyake hapo ndani kuonyesha. Kwa Elia kule Serepta mafuta hayakuisha. Elisha akaja kufanya muujiza huu. Akamwambia nenda kachukue vyombo kwenye mtaa mzima vilete hapa. Vyombo vikawa vinajaa hapa. Pale kulikuwa kuna pressure ambayo inapiga kwenye vile vyombo muda ule ule pale pale. Akataka vyombo, akataka masufuria, akataka ndoo, mafuta yakajaa. Maana yake basi kumbe leo nini? Hata kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukatembea like father like son. Ndio maana hii generation yetu ya TB Joshua utakuja kuona either unamkubali au umkubali, is my master. Pole. Hii generation ya TB Joshua ukiongelea issue ya miracles, yani ni likitafunwa kwenye chai. Hello? Ukiongelea issue ya uponyaji, ndio maana hakuna mgonjwa aliyekanyaga hapa akaondoka. Yule mzee ambaye alikuwa ameparalyze pale mmoja yuko wapi? Nimeona ameingia hapa mwishoni. Mzee sasa hivi hali yako ikoje? Naam? Unaendelea vizuri? Mguu sasa hivi unainuka? Ah? Wewe TB Joshua alikuwa anaweka mkono hivyo kwamba simama wewe tembea. Mtu amevunjika asubuhi, mfupa unaunga hapo. Leo kwa sababu mimi generation yake. Maana yake kama ni roho mbaya za kurithi, acha urithi upako wa baba yako wa kiroho. Acha urithi hizo laana za babu yako. Ona kama vile hamtaki hizi baraka. Yaani wewe ambaye uko MGP kuwa maskini leo, hiyo ni dhambi. Yaani kwamba hautaenda mbinguni kwa sababu ya umaskini kama utakufa maskini. TB Joshua alikuwa ni trillionaire. So kwenye naira in dollars. Baba yangu kiroho Prophet Magaya ni billionaire. So kwa kwacha, so kwa rand, so kwa pesa nyingine, kwa dola. Yaani bilionea sio kwa imani, atuongelee issue za imani kama Mungu atafanya. Ni bilionea. Mtoto wake unamuonaje? Unamuonaje? Hata usipopiga vigegei inajiona li trilioni moja ambayo liko hapa Tanzania. Kama unaweza kuringa ringa na Yesu uliye naye. Acha wewe leo ambaye ulikuwa huna baba wa kiroho, hebu mwambie kwamba Mungu nishikize hata hapa, hata kama unitaki jishikize kwa muda tu, ili nini? Angalau ile mizimu ya familia nyingine kule inyamaze. Unganishe na familia ambayo ni ya kimungu ambayo inampenya na mafanikio. Ukifanikiwa wewe rudi kule, hamna shida. Hebu jitenge hata leo angalau, hata kama unipendi wewe sema tu kwamba hata kinafiki Mungu nipe tu hicho kineema tu niende nacho. Shida kwamba nini? Ulimwengu wa roho unakuona ni yatima. Ulimwengu wa huko mizimu ya kwenu inakuona single. Maana yake inakuja kama fiansi. Ndio maana kuna watu hapa hivi mmechumbiwa na roho za kwenu na zimewaoa. Leo unahamishiwa kwenye DNA ya kimungu. Kila utakalolifanya litafanikiwa. Kila utakaloligusa litapenya. Kila utakapokanyaga nyota yako itang'aa zaidi ya wote. Kwa maana kwenye hiyo familia Mungu amekuchagua wewe. In the name of Jesus. Sasa huwezi tengeneza familia kama hii alafu eti unakwama. Mimi baba yako kiroho niliweka agano kuanzia 2018. Nilisema kwamba sitaka nje kupanda bajaji, sitaka nje kupanda toyo, sitaka nje kutembea kwa miguu barabarani. Labda ndio nafanya mazoezi. Utamkuta mtoto wangu mmoja hapa kiroho mwenyewe ni bajaji. Anaweza tembea kutokea Tengeru mpaka akwambia hapo nipe lisali moja na nusu chap, nishakamata sakina ibada. Mwingine anatokea Morogoro akwambia baba inakatiza hapo napita majengo, atokezea kwa hapa hivi nashuka hapo nikiteremka tu basi vup hapo chini ni hapa. Wewe Sakina na hapo Raskazoni mbali. Baba yako sio bajaji, mbona miguu kama boda boda? Inacharua kila mahali. Niliweka ile agano na Mungu kama Mungu, ni bora nilale ndani. Kwanzia imetokea, kwanzia nimeweka hilo agano.
Kwanza nimeweka hilo agano. Haijawahi kutokea kurudi nyuma. Haijawahi kutokea kudumaa. Haijawahi kutokea kukaa chini. Hauwezi kunikuta kwa soko kuu na mimi ninacharua charua huko kwenye matope. Hauwezi nikuta suruali imejaa vumbi mpaka huku. Ukinikuta kwa kama niko mlimani. Tena kwa sababu nimelala chini, sio kutembea. Kwa maana hata waliobarikiwa wanatembea yani kwa mnato. Baba, katika jina la Yesu, Yesu nibariki, niinue, Yesu nivushe. Changamoto alichanganywa na maisha, majini mapepo yakamchanganya. Katika jina la Yesu, mapepo ya kwetu leo ngo. Shida kwamba utakuja kuona kwamba cha kwanza umeanza kumiss kwenye ulimwengu wa roho. Nilikuwa naomba usione kwamba vumbi limejaa hadi usoni. Wewe miguu na usoni imetokea wapi? Nimeomba. Mungu amenisikia. Amekusikia baada ya maombi unaniomba hivi, prophet una jero hapo nikaombe kwenye haisi mpaka mjini. Asili ikinyamaza, hatima inaamka. Mistari miwili ya mwisho. Kitabu cha Yohana 9:34. Yohana 9:34. Ninamaliza. Yohana 9:34. Ena no sane na ne vidarurano. Somea. Soma tu. Wakajibu wakamwambia, jibu rudia tena pastor.
Wakajibu wakamwambia,
Wakajibu wakamwambia,
ama wewe ulizaliwa katika dhambi.
Subiri kwanza wewe. Kuna wazee wanapita na hiyo mic kutoka kule kwenye system. In the name of Jesus, mic nyamaza. Bonga sasa.
Ninasoma 9:34 Yohana.
Angalia imesikia upo.
Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nao unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Amina.
Okay. Anasema ama wewe ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Hebu ngoja jamaa, mimi ni mwalimu pia, sio mbaya. Kila mmoja ukashika Biblia yako. Nitakusubiria kwa maana mnaochelewa sasa hivi ni nyinyi. Ni muda wenu sasa hivi nautumia. Mimi nishamaliza muda wangu. Tufungue Biblia tuweze kusoma wote. Ni Muislamu? Mkristo. Biblia iko wapi? Naomba niletee waya. Chapa mke wa mtu uone. Tumefika wote Yohana 9:34. Alafu tutamalizia mwisho wa Korinto wa kwanza 13:11. Tusome kwanza Yohana 9:34. 1 2 3, tusome wote kwa pamoja. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika nini? Katika dhambi tupu. Okay. Sababu ya kutolewa nje ni nini? Hebu watu watano ambao wana akili, hebu nijibu. Sababu ya kutolewa nje ni nini? Alizaliwa wapi? Sio kwamba alifanya dhambi, alizaliwa wapi? Kwa hiyo asili ya mtu alipotokea inaamua aina gani ya maisha awe nayo. Huyu yeye hajafanya dhambi, alizaliwaga, sio amezaliwa hata leo. Alizaliwaga kwa maana mpaka aweze kuwa mwalimu, maana yake ameshasoma mpaka ualimu, amemaliza. Maana yake alizaliwaga kwenye dhambi tupu. Leo akaenda kuwafundisha watu akiwa ni mtakatifu wa Bwana, mtumishi wa Mungu. Akaambiwa wewe ulizaliwaga wapi? Kwenye dhambi? Okay, toka nje. Leo unakuwa kwamba umezaliwa kwenye familia ambayo hawasomagi. Leo umesoma, umemaliza chuo kikuu, unatafuta kazi upate kazi. Sasa hivi masoko ya kazi bana ni magumu, ishu ya kazi sasa hivi ukimaliza ya lazima utafute ajira. Kila mmoja ana neema yake. Sio kila mmoja ana neema ya kobe. Wengine ni tai mmekaa hapa mnakaa kujifanisha na kobe. Mimi nitaruka kama bata tu.
Bata akiruka lazima aweze kukumbana na haya matenti. Hawezi enda mbali zaidi ya matenti. Maana yake bata hawezi pita kwenye ile anga letu hapa. Kama uamini jaribisha. Anayepita hapa ni tai. Kuna watu ambao neema zao ni za tai, lakini kujitazama ni kama bata. Tai ya kazi yake akishapanda juu, anaenda kutafuta kule mahali penye utulivu ambao hamna ndege wengine, anaenda kukaa huko. Ndio maana ukiona aina ya ndege wanaokumbana na ndege halisi aeroplane huko juu sana ni tai. Sasa kwamba tai aliingia kwenye propela. Ndege mmoja alikatakatwa, ndege mmoja alipiga kwenye kioo cha ndege. Ndege imeenda kwenye wingu la huko juu, nakutana na tai peke yake. Huko huko hivyo mkuti makolo. No makolo, makolo utamkuta kwenye hii miti hapa nyumbani. Sasa anasema hivi, umezaliwa kwenye dhambi tupu, hauwezi kufundisha huko. Kumbe huyu mtu asili yake ambayo alishaibadilishaga bado ilibakia kama alama kwenye ulimwengu wa roho, kuhakikisha kwamba hii familia nzima, manake sasa huyu alikuwa ni wa kwanza aliyeonekana. Kama yeye alizaliwa kwenye dhambi, manake nini? Hata na ndugu zake wangeenda kuapply kazi popote, wangeambiwa kaka yenu alizaliwa kwenye dhambi, hata na nyie wote mmezaliwa wapi? Kwenye dhambi, tokeni nje. Kwa nini kila interview ambayo unaifanya inakataa? Kwa nini kila nafasi nzuri ambayo inayokuja inakuacha? Kuna wakati kabisa mpaka Mungu anakuonyesha maono kwamba hii nafasi lazima uipate. Ukikaribia eneo la ushindi, kila kitu kinaharibika. Kwa nini wewe? Maana yake nini? Asili iliyotangulia kwenye familia imetengeneza msingi wa hiyo familia ambao hakuna hata mmoja anayetaka, hakuna hata mmoja anayetamani, lakini familia nzima inaishi maumivu. Wangapi tunaelewana? Mstari wa mwisho, Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 11.
Mtoto mchanga tokea hapo nilipo.
Soma vizuri kwanza mzee.
Ninarudia kwa jina la Yesu Kristo. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga.
Angalia sasa, nilipokuwa kadogo alisemaje?
Kama mtoto mchanga.
Kama mtoto mchanga.
Nalifahamu kama mtoto mchanga.
Alikuwa pia anaufahamu kama nini?
Mtoto mchanga. Nalifikiri kama mtoto mchanga.
Hadi kufikiri pia alifikiri kama nani?
Mtoto mchanga.
Alafu tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha Mambo ya kitoto.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Amina.
Aha, nisikilize mambo ya kitoto wewe, acha kukimbilia kama umesikia hiyo. Sikiliza ya kwako. Endapo wewe leo ni mtu mzima, unaishi kwenye room either ni moja au mbili, unaishi kwenye nyumba ya kitoto. Endapo leo una miaka 35, kupanda daladala ni issue kupata 700, yaani kwamba nauli imetokea jero imeenda 700, unapigana vita. Unafikiri kama mtoto mdogo. Unatumia daladala, mafuta yanapanda na wewe unapigana vita, hauna gari mpaka daladala. Maana yake nini? Unaishi maisha ya kitoto. Sasa sikiliza. Kila birthday unayoisherehekea kama mwanafamilia, either utasherehekea na familia yako. Birthday sio kuongeza namba ya umri. Birthday ni tofauti ya kimaisha ulioiongeza, tofauti na birthday iliyopita. Hivyo kusherehekea birthday, we don't celebrate age, we celebrate success. Hatusherekei namba imeongezeka, hatusherekei umekaribia uzee, tunasherekea kwamba huyu mtu level alofanikiwa kweli ni sawa na umri wake. Sasa mtu wa Mungu, sikiliza kwenye familia hii. Familia yoyote inaanza kufanikiwa ile siku iliyokutanishwa na neema ya Mungu, ndio mwanzo wa kufanikiwa. Okay. Mimi nawaambia hivi, sababu ya mimi kuanza huduma muda mrefu kwa viwango vya juu, ninajua Mungu ananitumia kwa viwango vya juu miaka mingi.
Sababu ya haya yote ni kwa sababu nilikutanishwa na neema kubwa iliyoniinua kwa viwango vikubwa zaidi yangu mapema kabla sijafika kule. Kwa hiyo wewe leo kukaa mahali hapa tayari umekuwa upgraded kwenye ulimwengu wa roho, kuweza kuketishwa eneo lako la hatima ambalo Mungu alitaka leo uliishi uko huko duniani. Okay. Anasema alivyokuwa mdogo alikuwa mambo yote anafanya kitoto, lakini amekuwa sasa hivi amebatilisha utoto wote. Leo familia inavyokombolewa, inakombolewa na neema yako. Tulisema kwamba hivi nyota inavyorudi, nilikwambia kwamba mwezi huu wote itakuwa ni ibada za mwendelezo. Kwa hiyo kama utaweza kila Jumapili jitahidi angalau uweze kuwa unafika. Huwa hata Jumanne pia ni mwendelezo wa ibada hii, maana yake ibada leo itakuwa na mwendelezo wake Jumanne kwa somo la tofauti, lakini linaendelea hapa hapa. Tulianzia kwenye kuinuliwa. Baada ya kuinuliwa sasa ni nini? Nyota lazima ing'ae. Nyota tayari imeng'aa. Jumanne tukaona kwamba lazima uwe na uhakika kwamba ninaweza hali yote ambayo iko mbele yangu kwa sababu nyota yangu ni kubwa. Jumanne. Leo tumeendelea kwa kwamba baada ya hapa basi kwamba tayari umeinuliwa, nyota yako inang'aa, wewe uko juu, manake na familia yako lazima ikufuate mahali ulipo. Ndio maana ni ukombozo wa kila mwanafamilia pia leo. Hebu mwambie jirani, umeanza kusinzia? Kama amesinzia usimshangae, so yeye. Shida ni hao tunaowasema walioko ndani yake. Yaani kuna wazee wanaosemwa leo ambao wako ndani. Moja ya shambulio ambalo leo shetani analipiga kwenye maisha ya Wakristo, usipate ufahamu wa kibiblia juu ya hali unayopitia. Ndio maana ni sawa kila madhabahu leo kwamba itakwambia kwamba tunapiga mizimu ya babu yako out, ya bibi ya wewe wewe kwenda. Sasa okay, kila mmoja itapigwa kivyake, lakini inapigwa kimaandiko. Shetani hakimbii maombi, anakimbia maandiko. Maana yake leo kitakachokufungua ni hii knowledge, ufahamu uliopata leo juu ya eneo la kifamilia. Toningo tayari? Tunaelewana? Nyie tikeni alafu muamshe, wataamka. Kwa siku ya leo tumeishia hapa. Nikaribishe kwanza maswali kadhaa. Nikaribishe maswali matatu, twende kwa speed jamani, kimbizana time. Imeishia hapa. Hapa tuelekea kwenye deliverance. Na leo pia nitapita kwa mtu mmoja mmoja, kwa hiyo naomba tulie kuanzia muda huu. Hakikisha kama mtoto wako umekaa naye, asirukeruke tena huko anapozunguka. Watoto kule wanacheza kule. Kana mtoto wako, kana mwanao, natamani niwaombee kama familia. Kama familia. Nikaribishe maswali matatu. Karibu. Mwenye swali lolote. Karibu mwenye swali. Hakuna swali au tunaogopa? Hausimami, yani hapo hapo ulipokaa uliza yes. Peleka mic pale. Au ulipokaa tu uliza, yani kwamba usimame.
Nataka tu ufafanuzi zaidi au kutusaidia kama waumini. Zaidi somo linaloongelea upande wa familia asili tulikotoka.
Kuteri.
Lakini je,
Zima kwanza kule nyuma. Zima kwanza kule nyuma kwamba achie mic itoe hiyo noise.
Tunaamini kwamba tuna ule uzao wa kibiolojia, lakini kuna uzao wa kiroho. Ikitokea muumini yupo kwenye madhabahu ambayo ukimwangalia mbeba maono anakuwa na changamoto fulani, zile changamoto je, wana wanaweza wakazipata? Sababu ni uzao wa ile madhabahu.
Asante sana. Hiyo ikanushiki. Like father like son. Kama baba yako ni mzinzi, wewe ni mzinzi Pro Max. Kama ni muongo juu ya kwamba lazima wewe utakuwa ni partner na shetani kwenye hiyo kazi, kwa maana ni baba wa uongo. Kumbuka hivi, kwenye Hagai 2:9 akasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa mwanzo kwenye hii nyumba. Maana yake basi kumbe nini? Mtoto lazima afanye vizuri zaidi ya baba yake. Kwa hiyo sasa kinabii huwa tunajifunza kitu kimoja ambacho tunaita impartation. Ngoja niongee kwa lugha ya Kiingereza, maelezo yake sina. Sasa kwenye madarasa ya kinabii tunafundishwa hivi, kuna kitu ambacho kinaitwa impartation, it bring assimilation. Assimilation, it bring association. Association, it bring meditation. Impartation ni nguvu ambayo inayotoka kwa Baba, ni neema. Kumbuka, kwa aliye na baba wa kiroho hafati anointing, anafata neema. Baba yako anavyokuwekea mkono hivi, cha kwanza, neema iliyoko juu yake ya mafanikio inahamia juu yako, cha kwanza. Cha pili, kama ana tabia mbovu zinahamia kwako. Kama ana wazee, mnakuwa shareholders. Kama baba yako ananunuaga magari namba A tu, angalia mtoto wake. Anaenda kununua bodi Disemba, anatafuta engine pale USA, anachukua milango sehemu nyingine, anaunga gari. Usione gari, mimi Mungu alinipatia gari, gari jumla nimetumia kama 1,800,000. Usione gari iko hivyo. Umenunua debe, nenda nao hapo Moshi. Ah, prophet wache gari ina tabia fulani ambayo ni ya kuchemsha, lakini nitaishughulikia. Usishangae wakati kitu kimeungwa moja imetokea Disemba, nyingine Sabina, nyingine huku. Hiyo yani, kwa hiyo utakuja kuona kwamba basi kwamba nini? Baba alivyo anawatengezea aina ya maisha watoto wake watakaoyaishi. Ndio maana baba mwana maombi, angalia watoto wake wote wana maombi. Baba mwenye kiburi, watoto wake watakuwa na kiburi. Mnyenyekevu watakuwa na unyenyekevu. Mwenye bidii watakuwa na bidii. Hii huwa ni kitu ambacho hakifundishwi. Hii yani inaingiaga direct. Utaniambia prophet kivipi? Kamuulize Petro wakati Yesu akiwa anapelekwa msalabani. Petro kaambiwa, wewe Petro, tulikuona sasa na Yesu kule wewe. Mimi? Wewe, mimi simjui wewe. Yesu mimi sikujui. Akamkana kwa mara ya kwanza. Wewe Petro, haumjui huyu? Ah, mimi simjui bana. Amejibu kwa mara ya pili, akaambiwa, wewe, mbona hata ongea yake ni kama Yesu huyu? Akasema, Yesu achana na mimi, naondoka zangu. Kwa wakati amesema kwamba naondoka zangu, akaambiwa, mbona mpaka tembea yake ni kama Yesu? Maana yake leo tabia za baba wa kiroho zinahamia kwa mwana vile vile. Ndio maana sasa ni nini? Ndio maana kuna umuhimu huu. Kila mwanadamu ana tabia yake. Hata kama ni mtumishi wa Mungu, sema Mungu atampunguzia ukali wa hayo mateso, ukali wa nguvu ya kutenda uovu, nyingine aweze kujizuia mwenyewe. Lakini kwamba roho iko pale pale. Roho iko pale pale. Ndio maana mimi leo kwa nilivyokuwa anointed, sikuwa na haja ya kwenda kwa Magaya babangu, jamani baba fanya hivi. Ilikuwa tayari huduma tunaenda vizuri, upako tunao, tuko vizuri. Kwa Magaya nimekuja kujisubmit 2021 mwezi wa pili. Haikuwa na haja hiyo. Ilikuwa tayari na hudumu kwa namna nyingi tu. Lakini kwa Magaya nilifuata nini? Niliona karakta ya huyu mtu. Naweza nikaihamisha kwa watoto wangu. Kwanza nilimpata Magaya, level za kifedha zilibadilika, level za kihuduma zilibadilika, level za mtembeo zilibadilika. Hii inakutengenezea nini? Magaya ni doctor by professional kabisa, kwamba ni doctor kwa kusoma. Yaani kwamba sio daktari kwa kutibu, lakini elimu yake ni doctorate. Sasa mimi kwetu watu hawasomi, tuliosoma ni wachache sana. Na ambaye sasa hivi mimi hapa ni mtu wa tatu kusoma kwenye boma, na tuko vijana zaidi ya 100. Nafika mimi kama vile mtu wa tatu kwa elimu kubwa kubwa. Nafikiri kwa kama vile watu wawili ambao wana PhD ndio wako juu yangu. Sasa aliyechomoka angalau alionekana amesoma ni huyu hapa. Maana yake losa ni nini? Ili niweze kuwa na ile neema nikiweka kwa mkono kwa mwanafunzi aweze kufanya vizuri. Cha kwanza, in fact I'm brilliant, I'm bright. Yes, darasani haina ujanja. Nimewakimbiza haswa. Nawakimbiza haswa. Maana yake sasa ndio maana angalia hivi, ngoja nikupe mfano huu utaelewa. Utaelewa. Tafuta kanisa Almighty John, tole mfano huu. Mchungaji anatembelea RAV4 short chassis number AAA. Imepigwa, imewekwa kila mahali, imejazwa fila kila mahali. Angalia nje kwenye parking. Parking ukikuta kuna gari utakuta kuna paso ambayo hiyo paso ni mgeni aliyelipwa siku hiyo amekuja kutesti. Ukikuta kuna gari nyingine ni mtu ambaye yuko ambaye hana parking ameomba parking kanisani. Watoto wake wengine maisha yao ni ya shida. Kwa sababu gani? Neema aliyo nayo baba anaiambukiza kwa wana. Ndio maana nikakwambia kwamba hivi ukihamia kwenye DNA hii generation ya TB Joshua, maana yake lazima kiroho utakuwa strong, kiafya utakuwa strong, kimataifa utatembea, utajiri utaonekana. TB Joshua hamna mtu mkamilifu, lakini alikuwa anakaribia ukamilifu wa kimwili, mtu alikuwa kama malaika. Viwango ambavyo alikuwa anatembea nayo kama malaika, nimekaa naye namuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uliye kwenye hii generation lazima na maisha yako yatakuwa na uzuri huo. Kwa hiyo kama baba yako ni maskini, naomba tafadhali, ukiona ni maskini kwa level yako sikufai, tafadhali tembea na Yesu, katafute level yako atakaye kuinua zaidi hapo ulipo. Ukiangalia kwenye mpango wangu, hichi kitu sitaacha kuambia kwa maana kipo. Kama unaweza kuloga kaloge. Hasa na uzuri kwamba ni kuniweza ndo shida. Kuloga sio shida, shida kuniweza. Nimeandika kwenye long term planning zangu ya kwamba ndani ya miaka 5 kuanzia mwaka huu nataka kuwa na meli. Sikiliza. Sikiliza. So mtumbwi. So mtumbwi. Mtumbwi ni ule ambao unakupiga hivi. Naongelea meli. Utamkuta hapa mtoto wangu mmoja yuko juu. Na yule plani ambayo niliwaambia Jumanne, nilishangaa kwamba wakati nasoma plani zile za miaka na plani za kila siku, mtu mmoja kwamba akaandika kwamba Mungu naomba niwezeshe mwaka huu niweze kusuka nywele yebo yebo. Ameandika yebo yebo, Mungu niwezeshe mwaka huu aweze kusuka yebo yebo. Akaandika tena kama Mungu tena naomba kama unipatie frame na mtaji wa 270,000 niweze kufungua frame yangu stand ndogo. Stand ndogo 270,000. Hiyo ni hela ya taka. Haudi ya umeme. Kwa hiyo like father, like son, like daughter. Baba alivyo ndivyo mwana alivyo. Kwa Mama Kari naongea kwa kuvaa suti. Yuko wapi Mama Kari? Yuko wapi? Yeah. Kwa level yako unapaswa kuvaa mama suti kila siku. Yaani kwa level ulionao, sitaki nitaje level gani, lakini nafasi ambayo ulionayo kwenye taifa la Tanzania, unapaswa kuvaa suti kila siku yani. Msimwone mama mdogo mdogo huyo, anatumudu wote hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Yes. Swali la mwisho kabisa. Nimekujibu mami, eh? Nimekujibu? Yes, nitatuma pia somo la baba wa kiroho nalo kabisa. Nalo kwa nitatuma kwenye group baada ya ibada hii. Aha. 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 Mtu huyo Mike
Aweza vipi kujiondoa kwenye madhabahu ya babake ambayo sio sahihi ili
Okay. Kujiungamanisha na babako wa kiroho ni seed. Kama huna seed, huyo sio babako. Ndio maana huwa ipo. Kwa mfano kwamba ndio hapa hivi, kwa wakati nilikuwa naenda Zimbabwe, niliwaomba kunichangia, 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 jamani nichangieni jamani, naenda kwa babangu wa kiroho angalau tupeleke hata milioni 2 kwa babangu wa kiroho. Kwa maana milioni 2 ukichange kwenye dola kama dola mia ngapi? 300 au 400? 400 kama na kitu 500 hapo. Kwa hiyo kwamba unapeleka vikaratasi kwenye kibahasha ambapo hata hazionekani. Baba yako wa kiroho unaipata neema kwa seed. Sio kwa fungu la 10. Sio kwa tithe. Kwa hiyo ambaye unasema baba yangu wa kiroho Prophet Cornelius nitatembea kwenye ile neema. Ho, ho. MGP bado sijaona mtu aliyejisubmit. MGP bado hamjajisubmit. At least kuna watu wanaojaribu. Ila hamjaanza. Hayo bado sijapata wana.
Submission ni giving. Ni kwenye utoaji. Hapo hii inaitwa ni kumbariki baba yako. Ndio maana niliwaambia kwamba ile mara ya mwisho kuna watu ambao mlishangaa nilikuwa naenda Zimbabwe hii ya mwisho. Mwezi wa kwanza eh? Mwezi wa kwanza nilikuwa naenda Zimbabwe. Niliwaambia kwamba angalau jamani tafuteni hata milioni 3 jamani, angalau tumpelekee baba yangu wa kiroho. Wewe ni bilionea, amekupa nafasi ya kumuona, ni mtoto wa kipekee tena kwa Tanzania. Alafu baba nino dola 50. Kale maharage huko. Ile tulipambana mpaka siku mwisho imepatikana kama milioni 1 hivi na laki sita na point. Kwa watu ambao walikuwa ni shahidi. Ilibidi kwamba nikope sehemu mbili. Nilikopa sehemu mbili. Angalau tukapeleka milioni 3.5 kwa my father. Na ndio siku ambao aliaccept kwamba my son, yes, you're a good giver. Aliangalia my age, akaangalia na level ya utoaji akasema, are you giving on your own? Pia yes dad, this is MGP Ministries. Pia yes. This is how you can give. Prophet Magai alifikia mahali ikawa hatua yake ya mwisho alimnunulia TB Joshua twiga. Fikiria kwa Tanzania ndo mnyama ambaye ni very expensive. Kwa nchi za huko Southern. Yaani kwamba twiga hata kama ukimchubua unaacha nyumba yako, kwa maana wako wachache sana na tena ni wa kipekee. Alimnunulia. Lakini alivyofanikisha ile magari, alivyorudi mgodi wake ulitoa fedha za kutosha. Alifungua kiwanda, akanunua na ndege, akajenga mahoteli, akafanya nini. Leo ndo mtumishi anayekimbiza na ni Zimbabwe nzima. Giving, giving, giving. Hamna mtu anayejikana kwenye kutoa Mungu akamwacha. Kwa hiyo submission ni giving. Maana yake tafuta sadaka kwa baba mpya uliyemchagua, tumia sadaka hiyo kwamba kujitenga na kule ambapo ulipokuwa, jiunganishe na madhabahu hiyo uliyoichagua. Basi hivyo utakuja kuona kwamba upo kwenye madhabahu ambayo ina neema, lakini bado unatembea kwenye hali ya mateso na maumivu, kwa maana ya connection unaotembea nayo sio ya mafanikio. Ndio maana sikiliza hivi, kila madhabahu ina mafanikio yake au ina neema yake. Kuna ambao nyewe mtaenda kila siku ni uchawi, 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 uchawi. Hauwezi toboa. Kwa mfano wengi mlokaa pale mmekuja kwenye ibada ya familia. Kuna wengine Mungu tu basi kwamba aliwasukuma kama man of God, mtumishi wa Mungu. Hajaongea hata muda mrefu. Maana kama Mungu leo amekusoma kwamba nenda kwenye ibada, nenda. Kwa sababu ni ya familia. Leo sio kila mtumishi anayefanya vizuri. Anayefanya vizuri ni kwa ajili yako. Kwa mwingine ambaye mmekamatwa na mizimu maroho huko, hamna wewe, hata kama nikupake grisi, pige mafuta yote, hauna pepo. Una. Ukiangusha ni nguvu za Mungu zimekuangusha, ukiinuka hapo wewe kwa hiyo iko vizuri. Una pepo. Leo hata kama uende kwenye mtumishi ambaye anachomoa uchawi masikioni kwa mtu huo pale umekufunga, hautaona chochote. Lazima umpate yule ambaye Mungu amempa neema ya kushughulika na hilo, ashughulike nalo. Ndio maana sasa leo Mungu akimleta aliyefungwa na uchawi ni kwa emergency. Alikuwa anakaribia kufa, ameletwa. Ndio maana utaona kwamba MGP tunashughulika na mangome. Yaani wewe njoo, hata kama ni somo la rehema, utakuta kwamba rehema ndani kuna kupigwa ngome huko ndani. Kwa sababu ni moja kati ya kusudi ambalo Mungu ameliachilia kwetu.